Mwenye huruma, mkombozi wa watu.
Yaani nilikuwa sina ndoto kabisa. Mimi lengo langu tu nitafia kwenye nyumba ya tembe, hata na wajukuu wangu nilizani tu watafia kwenye nyumba ya tembe. Kipindi cha mvua, mvua ikianza kunyesha inavuja, ilikuwa inanivujia, lakini saa hizi niko kwenye bati, mvua hainivujii. Yaani najisikia tu raha nikilala, usingizi mzuri, ndio maana najisikia tu raha. Nashukuru sana mradi huu uliopita wa reli ya kisasa. Nimejenga kwa hela hiyo ya reli ya kisasa.
Mwanzo hapo kwanza walivyotuwekea alama kwa hizi nyumba zitahama, kuna uzushi ulianza, wakasema hizi nyumba kwa sababu mmeshapitiwa, hizi nyumba kwa sababu ardhi ni ya serikali wanachukua bure. Lakini baadaye ya kufika tukaona wanatuambia jamani, twendeni mkaanze kufungua akaunti. Tukaenda kufungua akaunti, tulikuwa hakuna kwa kweli, tulikuwa hatuna nani ile uhaki wa kusema tutapata pesa. Sisi huku kijijini ile kukutajia tu kwanza, bwana wewe utapata milioni kadhaa, kwa sababu nilikuwa bado sijafika hapo. Kwa kweli kidogo kuna kushtuka. Baada ya kupata hiyo pesa nikatafuta kiwanja. Baada ya kutafuta kiwanja tukaanza kubomoa hizi nyumba, tukaenda kujenga hapo niliko saizi. Kwa kweli mradi ulikuwa hauna usumbufu. Kwa kweli nimejenga nyumba zangu angalau ni ndogo ndogo, nimejenga nyumba tano. Kuna vitu vingi ambavyo nimevipata kupitia kwenye huo mradi. Nilikuwa nyuma kidogo kimaendeleo, lakini kidogo angalau kwenye hatua moja nimepanda.
Umepanda na sasa hivi maisha yako ni mapya. Mtazamaji wa Maelezo TV, hapa tuko katika wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Hapo mbele kidogo ni kwamba kuna ujenzi wa reli ya kisasa kabisa SGR. Wakati Watanzania wengi wakiwa wanategemea kupata neema ya usafiri huo wa reli mpya kufika mapema wanakoenda tofauti na huko zamani. Hapa Mzee Magomba anaeleza neema ambayo ameipata baada ya kufaidika na mradi huo.
Nikaamua kuongeza na mifugo nilikuwa nayo, lakini ilikuwa michache kidogo, lakini nimeongeza.
Mabati kama haya yalikuwa hayapo, ya mjengo wa nani wa Msauzi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona yani tunabadilika. Yamekuja mengine mekundu, mengine ya kijani, mengine ya kijivu. Kwa hiyo tuna shukuru wenzetu wamepata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.